Watu wengi wamejikuta pamoja na kuokoka maisha yao hayabadiliki.
Many people's lives do not change although they are born again.
Pamoja na bidii walizonazo, lakini wanaona maisha yao hayabadiliki.
With all their efforts, their lives never change.
Lakini nafikiri unajua ya kwamba maisha ni kitu cha kiroho.
But I think you know that life is a spiritual issue.
Jana nikakugusia nikakwambia kuna watu wanaondoka wanaenda, wanapokuja mjini kutafuta maisha, utasikia wanasema tumeaga nyumbani.
Yesterday, I said briefly that some people are saying when they come to Islam to struggle in life, they say we bid for well from home.
Wanaposema tumeaga, sio kwamba walimwambia mama kwa heri tunaenda.
When they say they bid for well, does not mean they told their mommy, bye-bye, we are going.
Maana yake walijua namna ya kuhusisha ulimwengu wa roho kwenye maisha wanaoenda kuyafuata.
That means they knew how to involve spiritual issues in the life ahead of them.
Na kwa sababu walikuwa na uelewa huo, walikuja mjini huku.
Because they had that understanding, they made it to the city.
Wakawa na maisha unaona wanayo, lakini kwa kweli wana siri wanazozijua kuhusiana na maisha.
They had the life that you see they are having, but truly they have a secret about their lives.
Hamna kitu kinamuumiza Yesu mbinguni kama kuwaona watoto wake aliowanunua kwa damu yake wanateseka.
There's nothing that saddens Jesus in heaven than to see his children he bought by his blood, they are suffering.
Watoto ambao amewagharamia kwa gharama ya msalaba na kugongomelewa msalabani, lakini adui anawazuia.
The children that he bought by being nailed on the cross, but the enemy is torturing them.
Kila wanachotaka kupata wanapata kwa gumu.
Whatever you want to get, you receive it with hardship.
Maisha yao yanaharibika, wanajitahidi hawawezi.
Their life are destroyed. They are struggling, but they cannot make it.
Nilitumia neno maisha yangu lazima yabadilike.
I use the word, my life must change.
Wala hatukukosea kusema namna hiyo.
It was not a mistake saying that.
Ujasiri wa kusema namna hiyo ni kutokana na kazi aliyoifanya Yesu pale msalabani.
I have the confidence to say like that because the work of Jesus at the cross.
Maisha yako hayawezi kubadilika mpaka umeamua yabadilike.
Your life cannot change unless you decide for your life to change.
Sijui kama umenisikia nilichosema.
I don't hear what I'm saying.
Alafu pasiwepo na mtu anayerizika.
There shall be no one who gets satisfied.
Siku moja Bwana aliniambia mimi sitembei na watu wanaorizika.
One day the Lord told me, I don't work with people who are satisfied.
Unajua kuna watu wengine wanapewa kazi ndogo ya kawaida kabisa.
You know, some people are being given small job, ordinary job.
Wanapewa vihela viwili vitatu,
They are being given 2, 3 money, and they get satisfied.
wanarizikia hapo. Nikupe siri.
Let me give you a secret.
Kuna mambo matatu ambayo yanaweza kumsababisha Mungu akakuacha kwa haraka.
There are three things that can God cause to leave you immediately.
Jambo la kwanza ni dhambi.
One issue is sin.
Dhambi inamlazimisha Mungu asiendelee na wewe.
Sin, it forces God not to continue working with you.
Jambo la pili
The second issue is familiarity.
ni mazoea. Ukikutana na Musa mbinguni
If you meet Moses in heaven, ask him.
ukamuulize namna ambavyo mazoea ni kitu kibaya kiroho.
The way familiarity is something bad spiritually.
Mazoea.
Familiarity.
Wewe unafikiri Mungu alivyojifunua jana na juzi na leo ndio hivyo hivyo?
Do you think the way God revealed himself day before yesterday, yesterday, and today is the same?
Namna anavyojitoa na kujionyesha jana na juzi ni leo atafanya hivyo.
The way God manifests himself, he gave himself up to himself yesterday, day before yesterday, and today. Will he do the same?
Ukishaanza kuona unavamiwa na kitu kinachoitwa mazoea, uwe na uhakika Mungu hakai kwenye room yenye mazoea.
When you are attacked by what you call familiarity, know that God does not dwell in the room of familiarity.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu hazoeleki.
Because God cannot be familiar with man.
Musa, Mungu alijifunua kwake kwa viwango vikubwa.
God revealed himself to Moses in high dimensions.
Huyu Musa, Mungu anasema akiwepo nabii katikati yenu nitasema naye kwa ndoto na kwa maono, kwa mtumishi wangu Musa nitasema naye ana kwa ana.
This Moses that God says, if there should be any prophet among you, I speak in dreams and vision. But to Moses, I speak face to face.
Alafu ni rahisi sana kusema mimi siwezi kumzoea Mungu wakati ndo mazoea yenyewe.
A very simple to say, I can't be familiar with God. That is familiarity itself.
Kuna mtu mwingine aliposikia anataja mazoea anasema afadhali hiyo sipo.
Someone, when I say this, say, better me, I am not in that field.
Yaani afadhali kabisa mimi sipo hapo.
Much better, I am not in familiarity.
Hiyo mimi hainihusu.
That does not concern me.
Waulize wana wa Israeli.
Ask the children of Israel.
Mungu alikuwa anawatendea mambo makubwa, wanakula mana, wanakula nini, wanaona kama ni jambo kubwa kwa wakati huo. Baada ya muda wanachukulia ni kitu cha kawaida.
God did mighty works among them. He gave them money and everything. They find that is great, but at some time, They consider it ordinary.
Mungu akamwambia Musa, sasa uambie mwamba huu
God told Moses, now speak to the rock
utoe maji.
to give it water.
Akaenda akaugonga,
So he went and struck it and said, you rock,
akasema, we mwamba, toa maji.
give out water.
Angalia kilichotokea ni nini.
See what happened next.
Mungu akamwambia, kwa kosa hili ulilolifanya
God told him, by this what you have done, I've sworn.
nimeapa. Kuna vitu ambavyo Mungu akisema havibadiliki.
There are things
Niliwahi kuambia kuna kitu kinaitwa viapo.
called swearing.
Ukiona Mungu ameapa,
When God swears, when he swears, even his mercy will not change anything.
akiapa, hata rehema zake haziwezi kubadilisha. Mungu huwa anaapa.
God swears.
Kamwambia Musa, akamwambia, kwa kuwa umefanya kosa hili,
He told Moses, because you have done this,
hakika yake Musa, wewe hautaingia Kanaani.
surely Moses, you shall not enter Canaan.
Musa alianza kuomba
Moses started to plead,
maombi ya kila namna.
pleading in different ways.
You know sir, kuna watu ambao Mungu mwenyewe ameamua awazirie,
Unajua Bwana, there are people that God himself has decided to relegate them.
hata ukawaleta karibu yako huwezi kuwasaidia.
Even if you bring them close to you, you cannot help them.
These things are still working until today.
Haya mambo yanafanya kazi hata leo.
Kuna watu ukiwasaidia
There are people, once you help them,
umenunua ugomvi na shetani.
you buy the battle with Satan.
Hiyo ni moja.
That's one.
Na kuna watu ukiwasaidia umenunua ugomvi na Mungu mwenyewe.
And there are people, once you help them, you bought war with God himself.
Maana anayewashambulia,
Because the one who's attacking them,
anayewaadabisha ni Mungu mwenyewe.
the one who chastises them, is God himself.
Na hii huwa inatufundisha ya kwamba
And this teaches us that
unapotembea na Mungu, epuka kitu kinachoitwa mazoea.
when you walk with God, avoid what you call familiarity.
Kuna watu walikuwa na vitu vizuri vya Mungu.
Some people had very good things of God.
Kama ni waimbaji walikuwa wazuri,
If singers, they were good singers.
kama ni wachungaji walikuwa wazuri, kama ni washirika ndani ya makanisa walikuwa wazuri.
If pastors, they were good pastors. Members in the congregation of churches, they were good.
Wakafika mahali wakamzoea Mungu,
They came to a dimension, they got familiar with God.
alafu Mungu akawaacha.
And God left them.
Hawa ndio wanakuwa wazururaji.
These are now become vagabond wanderers.
Vagabonds Christians. They have 7 pastors, spiritual fathers.
Wakristo watangatangaji. Wana wachungaji wa saba, hao wote ni baba wa kiroho.
Kuna kitu walikuwaga nacho wanakitafuta ambacho hawakipati.
There is something they used to have in the past. When they search now, they can't get it.
Ndio maana Biblia inasema shika sana ulicho nacho.
That's why the Bible says, keep firm what you have.
Jana nilisema kuwa hii kabodi ni hatari.
Yesterday I said, being Ichabod, that's so dangerous.
Ni kiwango ambacho Mungu huwezi kuwa na ule msukumo tena wa kutubu.
At the level that you cannot have the push to do repentance.
Ndio utashangaa mtu hata kama alikuwa na hudumu madhabahuni ataacha ghafla, ameamua tu, amezira.
We were surprised. Even someone who was serving on the altar of God will stop immediately.
Hana nidhamu hata ya dada yake na baba yake, hana hiyo.
He has got no discipline even to the father or the sister.
Tunatoka Misri, si ndio?
We are getting out of Egypt, is that so?
Mnakumbuka au umesahau?
You remember or you forget?
Nchi ya utumwa ndo maisha yetu ya dhambi, maisha yetu mabaya.
The land of slavery. This is life of sin, our bad life.
Hatua inayofuata tunaingia jangwani, mahali pa matengenezo, mahali pa kutengenezewa tabia, kutengenezewa kila namna.
The next step, we get in the wilderness, a place of reconciliation, the place to be corrected, to be built character and everything.
Tukishinda hapa jangwani, tunaingia eneo la pili, Kanaani, nchi ya maziwa na asali.
After we pass the wilderness, we get the second area in Canaan.
Ukiharibikia Kanaani, unaamkia Babylon.
When you are destroyed in Canaan, you wake up in Babylon.
Israeli walikuwa wanaharibu Kanaani, si ndio?
The Israelites were destroyed in Canaan.
Ni pale Kanaani walikuwa wanafanya maovu, alafu kinachofuata nini?
It is
Wanapelekwa Babylon.
in Canaan they offended God. What came next? They were taken in captivity in Babylon.
Nilisema nitakuja kufundisha somo.
I said, I'll come to teach a lesson.
Somo linalosema vitu vya kutafuta kwa moyo wako wote.
The lesson which says, things to seek by your whole heart.
Hiyo tunamtafuta. Yaani Mungu atafutwagi juu juu tu.
God did not sought just haphazardly.
Ukimtafuta juu juu atajifunua juu juu hivyo hivyo.
If you seek God shallowly,
Lakini kuna mahali unaanza kumtafuta Mungu kwa moyo wako wote.
there is a point you begin to seek God with all your heart.
Kitu kingine kinachotafutwa kwa moyo wote ni toba.
Another thing which is sought with all heart is repentance.
Issue sio kutubu.
The issue is not repenting.
Ishu kinachotangulia toba ni unyenyekevu wa moyo.
What comes before repentance is the humbleness of the heart.
Gharama ya toba ni ngumu mno.
The cost of repentance is so great.
Labda uamue kutubu alafu ujisamee wewe mwenyewe.
Maybe you decide to repent and forgive yourself.
Inawezekana, inawezekana, inawezekana.
It's quite possible. It's quite possible.
Una burunda
You offend God.
alafu utubu kutoka moyoni, alafu unaamua kujisamehe, alafu una uhakika kama aliye juu
You don't repent from your heart. You decide to forgive yourself. And you're not assured if the one in heaven has forgiven you.
amekusamehe. I say, Mungu akikusamea na lugha zake,
I say, when God forgives you, He has got His own language.
ndio utaona kwenye maono ulikuwa na nguo chafu zimefuliwa, umevaa mpya.
And you see in the dream, you had dirty clothes, then you had clean clothes.
Ukishaona namna hiyo unanyanyuka unasema imeisha.
When you go up, you say, now it's done.
Maombi yote tunayoyaomba si tunataka tujibiwe?
All prayers you have want to receive answers.
Kwa nini unapoomba toba hutaki kusikia majibu?
Why don't you want to have answers when you repent?
Ingawa toba ina jibu linalotarajiwa ambalo ni kusamehewa, lakini kusamehewa huku kunathibitishwa.
Although repentance requires an answer that you are forgiven, but that forgiveness has to be confirmed.
Kwa muda mdogo ambao nimekaa na Mungu
With the little time I've been with God, in the way I am, naweza kukuhakikishia watu wachache sana ambao wanafanya toba
hivi hivi nilivyo, and I can assure you, very few people who repent, they end up with forgiveness.
na wanaishia kupata msamaha.
Few.
Wachache.
Many people, they forgive themselves. When God say, I don't know.
Wengi wanajisamehe wenyewe.
Kwa sababu kuna wakati mwingine unatubu kwa sababu unaogopa aibu inayokuja.
There are times you repent because you are afraid of impending shame.
Mungu haoni kwamba umetubu kwa sababu umeona umemkosea, lakini unatubu kwa sababu unasema, Mungu wangu.
You repent because you are saying, oh my God, not because you offended God.
Hicho tu ni dosari ya kutokusamehe.
That aspect, that again is a mark of not repenting, repentance.
Mungu hadanganywi.
God is not deceived.
Mungu ahadaiwi.
God is not lied to.
Sasa umetofautisha hapa.
I will exchange the words there.
Kwenye kudanganywa tunatumia lie, tunatumia lie.
In kudanganya, we use lies.
Kwenye kuhadaiwa tunatumia deception.
In hadaa, we use deception.
Ndio sasa unakaa kwenye maombi unamlilia Mungu.
So you are in prayers, crying to God.
Mungu nirehemu.
God, have mercy.
Baba nisamehe.
Father, forgive me.
Mimi mtoto wako ninakuja, nisamehe.
I am your son. I come to you. Have mercy on me.
Alafu anakuletea majibu.
And later, God bring answers.
Unaweza ukalala alafu kaona ile nguo yako unaoipendaga ni kama mfano tu anaotumia kwenye ulimwengu wa roho.
You can sleep. And it's like an illustration God uses the spiritual realm.
Ilikuwa ina mauchafu mengine.
You see your cloth that was dirty with the stains.
Umewahi kuona wale kuona kondoo ambao wamelala kwenye matope,
Have you seen the sheep that slept in dunks?
alafu zile ngozi yake ni ngozi au yale manyoya, yale manyoya yanatengeneza nini?
And then in the fur, madonge donge.
Madonge donge. Asante sana. Yule kondoo amejilaza kwenye matope, amechafuka, ile inatengeneza madonge madonge yale makubwa.
That sheep did that.
Yaani saa zingine hata anajikunguta namna hii na yenyewe anajikunguta, hayatoki lakini hapo.
It makes a big, big dots, but he said to shake himself out, but they can't get out.
Na mimi sijui kwa nini Roho Mtakatifu anataka niseme namna hii.
I don't know.
Nataka ujue ya kwamba hata toba huwa inajibiwa.
I want you to know that even repentance has answers.
Hiyo usisahau.
Don't forget that.
Namwambia Mungu nisamehe, lakini lazima uwe makini kuona alama.
I tell God, forgive me. You have to be very sensitive to see a mark.
Je, amenisamehe?
Has he forgiven me?
Nisije nikajisamehe mwenyewe halafu baadaye nikasema Mungu nilikuomba sana, lakini hukuniuliza kama yameisha.
I should not think that maybe I'm forgetting. God said, you asked, but you never waited for the answer.
Sasa hiyo unaona sasa ile nguo yako unaoipenda umeivaa ni safi.
So you see, the dress that you like, you put it on, it's clean.
Ukishaona maombi ya namna hiyo, hata kama uko tatu kavu, amka, kula vitumbua, maembe, ruka ruka kila mahali.
When you see this kind of vision, even if you are fasting for 3 days, then you stop, wake up, eat mango.
Alafu ukitoka kwenye hayo maombi ya namna hiyo, achana na wanaokuonyesha hiyo dhambi. Kama Mungu umemalizana naye, wao inawahusu nini? Wewe endelea kusema mimi nimemalizana naye.
Amen.